Leo hii huku wenzake wawili wakinusurika kifo baada ya ukuta waliokuwa wakijenga kubomoka. Mkasa huu ulitokea katika shule ya Mother Margarita mtaani Kawangware hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa babake marehemu Charles Ngozi, ilikuwa ni siku yake ya kwanza marehemu kufanya kazi ya ujenzi mahala hapo. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Dagoretti George Seda amesema kuwa uchunguzi wa mkasa huo umeanzishwa kwa ushirikiano na shirika la ujenzi nchini.
Leo asubuhi na 22 na dakika 22 ndio napokea simu kutoka kwa ndugu yake, ananiambia, oh, ukuta imeangukia Philip. So si mimi ni kutoka, mimi nafikia ndio imeangukia, kumbe ilimwangukia kitu kama 10 minutes ago. Kufika hapa napata ai, mtu alinyamaza kita. Ile kitu mimi naitisha tu ama naomba ni kwamba haki itendeke.
We came to the scene, found one person who was injured with the fallen debris, or rather the materials. He succumbed. One is in an hospital whose name we are yet to establish, and the other one just got out safe.
Na mamia za familia katika eneo la Mau Mashariki hii leo watalazimika kulala nje kwa baridi baada ya kulazimika kuhama maeneo ambayo wanadai kuwa makazi yao. Kulingana na idara ya misitu nchini KFS, familia hizo zimeharibu misitu hekari 28,000.